Ahli Tripoli nyuma yangu ndio wanaonekana hapo wakiendelea kujifua kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho wakikabiliana na wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi, wazee wa ubaya ubwela, hiyo kesho hapa. Mchezo utakuwa ni wa maamuzi, mchezo wa kuamua timu gani ambayo itaenda kushiriki katika hatua ya makundi kwenye kombe hilo la shirikisho. Mimi jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yuko Medadis Mandoro. Mtazamaji wa Makini TV, hawa ni Al Ahli Tripoli. Hao ni Al Ahli Tripoli team kutokea kule Libya ambayo imeshafika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukabiliana na wanalunyas wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hapa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuuzoea uwanja kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa ambao ni mchezo wa maamuzi. Atakayeshinda ndiye atakayeenda kwenye hatua inayofuata ambayo itakuwa ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika. Hivyo kila timu inahakikisha inajiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Nikukumbushe tu ule mchezo wa kwanza ambao ulicheza kule Libya katika jiji la Tripoli. Mchezo ulitamatika kwa 0-0, yani walitoka sare ya pasina kufungana mabao. Hivyo mchezo huu ndo unakuja kuamua hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi wakiendelea na kauli mbiu yao ya ubaya ubwela na wakiendelea kushikilia pale pale kwamba Benjamin Mkapa hatoki mtu. Hivyo kesho tutaenda kufuatilia matangazo yote kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Makini TV, hakikisha utoiacha Makini TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunakufikishia kila siku. Hawa ni Al Ahli Tripoli wanaonekana mbele yako wakiendelea kujifua, lakini morali na wenyewe inaonekana ni kubwa sana kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ila wazee wa ubaya ubwela wameahidi kuwa hapa hatotoka mtu. Tunamwona Mabululu naye pia akiwa na kikosi. Amekuwa ni mchezaji aliyechukua umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa anasemwa sana kuwa ni mchezaji hatari katika timu hiyo na ni tishio kwelikweli, lakini wana ubaya ubwela wenyewe wamesema siku hiyo hatotamba kama ambavyo akutamba kule kwenye uwanja wao wakiwa nyumbani kule Tripoli. Hivyo bado matangazo yetu mimi nazidi kukukumbusha kwamba yatakuwepo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha unatazama mpira huu kwa uzuri kabisa kupitia Makini TV. Jina langu ni Dickson George, nipo na Medadius Mandoro uwanja wa Benjamin Mkapa kukuletea matangazo ambayo yanaendelea hapa. Vile vyote vinavyoendelea tunakuletea kupitia Makini TV.